Sura unayoenda nayo kwa mzee will always determine the access that will be given in the house. Mwingine ako na access wallet ya mzee, access ya wallet ni yake. Mwingine hata wallet hajawahi ona ya mzee yake, ajue inakaaje. Hata simu ya mzee hajawahi guza akakaa nayo dakika ngapi. Mwingine ako na access ya simu ya mzee wake. So hey, mengine niko kwa media siwezi nikasema yote. Cheza na mzee tu, mrushie hata pilo. Kama mjinga. Na vile utaji kushika yangu hiyo. Hivyo ndio hiyo ndio roho yako inakaa. Nipe yangu. Yaani nakurusha mpaka nakupiga nayo na wote si ungesema hii ni yangu pasta sikupuizi. Jana nimaliza ibada mwingine akaniomba andika chief yangu pasta nipe hiyo yako hiyo hiyo hiyo. Nikampatia. The way you receive this word will determine the way you will receive it at home. Mzee ametoka kazini amenuna, we pia unanuna, nataka chakula. We tangu uingie hapa hujaongea na mimi, nitakula mamako. Ha. Niingize mfuko nikupe. Utakula mamangu. Daddy, good afternoon. Karibu. Siku ile nilisema mama, mke wangu alikuwa ananikaribisha vizuri, siku hizi hafanyi. Simwambie afanye siku hizi. Aliniambia ati sileti, sileti, sileti juala. Ni huduma ndio imenishika, nisamee. Leo kitambo tupate nyama tumetuma mtu na pikipiki alete. Kitambo tupate sukuma tumetuma mtu. Ile ya kutoka na gari shopping inanishinda saa zingine. So ukiona mzee anaingia na hii, unakimbilia unamtangulia. Daddy, acha nikusaidie. Anakufuata, mnaenda kwa nyumba. Lakini ukiniona karatasi na nimekuletea nyama hapa, itaenda kwa mpango wa kando na regesha kwa mabega. Nakwambia ningoje kidogo narudi. Maana ya huko tayari kunipokea. Sura kama ya tumbili ndio umeweka. Wewe sio mpango wa kando, wewe ni mwenye ndoa. Sometimes ukiona baba amenuna, hana furaha, weka maneno machache. Maneno machache sio mengi mwanangu, machache. Unaanza na kwao. Unadhani huduma ni rahisi? Muulize mke wangu ashawahi panga nguo anaenda kwao. Maneno machache anashtuka ako na mimi. Sio rahisi. Akanambia naenda kabisa, akamwambia nenda. Nipe funguo, nikampa funguo ya gari langu, nikamwambia chukua. Nikamwambia kanyaga mafuta mpaka Mavueni. Ukipata baisikeli umsalimie ukipita na gari langu. Ako hapo. Injili inasonga. Hakuna mtu akosana mke wake ama na bwanake. Amen. Hata pastor. Lakini Mungu akupe neema ya kutafuta akili ya mwenzako iko wapi. Huenda bwanako ako na barua amefutwa kazi. Akifika nyumbani wewe ndio macho, na anataka chakula na ana unampa huyu mtu pressure. Nakupa roho ya kupendwa saa hii. Upendo mpaka ushinde kwa bedroom the whole day.
Amen.
Hiyo imeisha, ndio nilikuwa nataka. Hakuna kuongea tena.